Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya ukaguzi wa miundombinu kwa ajili ya sherehe za miaka 53 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kufurahishwa na maandalizi hayo. Akizungumza baada ya kufanya ukaguzi huo siku ya Jumatatu Aprili 24, Waziri Mkuu Majaliwa alibainisha kuwa maandalizi hayo yameshakamilika. Pamoja na kupokea taarifa ya maandalizi na kukagua uwanja wa Jamhuri ambako sherehe hizo zitafanyika, Majaliwa pia alifanya ukaguzi katika uwanja wa Nyerere Square ambako zitafanyika burudani mbalimbali kama sehemu ya maadhimisho ya Muungano. Alibainisha kuwa wananchi wa Dodoma wawe tayari kwa maonyesho ya kijeshi, michezo na burudani kutoka Tanzania bara na visiwani ambako zitapamba sherehe hizo. Waziri huyo alitumia fursa hiyo pia kuwakaribisha wakazi kutoka wilaya zote za mkoa wa Dodoma na mikoa jirani wafike kwenye maonyesho hayo ambayo kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania yanafanyika mkoani Dodoma. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama alimhakikishia Waziri Mkuu kwamba sehemu zilizobakia zitakamilika kabla ya kesho.